Ukiwa na wanunuzi holela ambao hawapo kisheria, kilimo chetu ni kilimo cha mkataba, basi wakulima watakimbizia tumbaku kwa sababu wanaenda kununua ambapo hawapati deni lolote. Vyama vingi vitalaza madeni. Tusipolipigia kelele mapema, tumbaku zitapotea na watu watalaza madeni. Ndipo nikaamua kwamba niitishe mkutano, hata kama hatuna posho, lakini kikubwa tuzungumze. Kinachozungumzwa ni kikubwa kuliko posho, kinachotujia baadaye kinachotujia ni kikubwa kuliko posho. Nikasema meneja, achana na habari za posho, mimi naomba tufanye mkutano, na nikasema naomba niitie na mabenki kwa sababu ndio wadau wakubwa ndani ya zao hili, ndio waliowekeza karibu 100% tumbaku tuliolima, mabenki ndio wametukopesha. Leo mtu anakuja kununua tumbaku ambayo hana mkataba nayo, make benki anataka anapokopesha ajue hii tumbaku nani atanunua, hela yangu nitaipateje? Leo akiingia mnunuzi mwingine katikati bila kuwa na makubaliano yoyote, basi madeni hayatalipika. Ndicho wajumbe wenzenu kama kilitushtua. Na bado tulijiuliza, hivi bodi ya tumbaku ina taarifa nalo hili? Tutaomba na wenyewe kwa kuwa wapo watasema wana taarifa nalo, lakini huko nyuma tuliulizana kwamba bodi ya tumbaku hapa Chunya kuna wakulima wa kujitegemea. Walitukatalia, walisema hakuna mkulima wa kujitegemea Chunya. Leo watu wanajitokeza wanasema eti wao ni wakulima wa kujitegemea. Ndipo tukashtuka, wametokea wapi tena?
Mwenyekiti, na sisi tunasikitika, hakuna mkulima yote au mjumbe yote aliyekubaliana na mambo haya. Tulifikiri nyinyi, kwa tulikuwa na wasiwasi kwamba labda nyinyi tayari mmeingia kwenye mfumo huo, kumbe na nyinyi hampo. Hawa mabwana waliokuja kununua tumbaku wamekuja kinyemela kwa sababu ile godown wamesema eneo lile wanataka kuanzisha chama cha msingi. Sasa waliposema wanataka kuanzisha chama cha msingi, wakaamua sasa kuwaita watu waweke tumbaku kwenye godown yao. Chama cha msingi hakijasajiliwa bado, pale panaonekana bado ni majizi. Sasa kwa sababu godown iko chini ya serikali ya kijiji cha Lupa na viongozi wapo, zile tumbaku zisiuzwe. Kama wenye tumbaku wanazo, waitwe wote waonyeshe jinsi walikonunua mbolea, wakanunua tumbaku, wakaleta tumbaku zile pale, kwa sababu zile tumbaku, ile mbolea inawezekana imetoka kwenye vyama ambavyo vilishakuwa na mkataba na mabenki. Kumbe serikali ya kijiji tunaiomba kama mlivyoazimia nyinyi kwamba lisiwepo soko, na sisi tunasema lisiwepo soko kabisa. Wale wakaitwe, wakamatwe, waonyeshe, wathibitishe hizi mbolea walipata mpaka leta tumbaku pale. Naomba lifanyike hilo.
Tulipokaa kikao na mkuu wa mkoa Chunya, aliagiza vyombo vyote vya habari vya ulinzi na usalama kwamba tuhakikishe tumbaku haitoroshwi. Endapo tutakuta tumbaku inatoroshwa, wakamatwe mara moja. Sasa mojawapo wanaweza kuwa ni kama utoroshaji wa tumbaku, ndiyo hao ambayo inatakiwa mkuu wa wilaya aliagizwa, mkuu wa polisi aliagizwa wawe na habari, mkuu wa wilaya awe na habari, polisi kuweza kuwakamata wenzetu wanaonunua tumbaku kuipeleka hapo. Ni wamoja wa wale wezi wanaotorosha tumbaku kama wale waliokuwa wanatorosha kupeleka Malawi, maana tayari wanataka kuua vyama vya msingi. Zao la tumbaku ni tofauti na zao la karanga na zao la mahindi, kwa sababu zao la tumbaku linalimwa kwa mikataba na tunawezeshwa na mabenki. Hivyo tunakuwa na mkopo benki kununua mbolea na pembejeo mbalimbali, ambapo kwa gharama kubwa imetoa benki. Sasa fedha hizi zitalipwa na nini benki endapo tumbaku inatoroshwa kwenda kuuzwa kiholela, ambao wale nasema ndio watoroshaji wa tumbaku. Sasa kwa maagizo ya mkuu wa mkoa siku ile nakumbuka ni tarehe 5 mwezi wa 5 tulikaa naye. Sasa agizo hilo lifanye kazi.
Alisisitiza sana hata alipokuja kwenye ufunguzi Biti Manyanga, kwenye ufunguzi wa soko alirudia hilo kwamba tuangalie utoroshaji wa tumbaku wakamatwe. Kama ni watu halali, lazima bodi ya tumbaku iwe na taarifa, union lazima iwe na taarifa, ndipo ungekuwa ununuzi halali. Lakini kama bodi ya tumbaku mkoa wa Chunya tumbaku haina habari, bodi ya tumbaku na union haina habari, hao ni wezi watoroshaji wa tumbaku kama wanavyotorosha watu wengine wanaopeleka mpaka nchi jirani Malawi. Hayo ndio mawazo yangu, lifanyiwe kazi kuona kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinatekeleza agizo la mkuu wa mkoa kuwakamata watu hao na kuhakikisha tumbaku hiyo inalindwa na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria mahakamani.
Kwanza mwenyekiti, nashukuru kwa kikao hiki cha leo. Lakini pia nishukuru serikali kwa kusikia kilio chetu kuleta kampuni nyingine kwa wilaya yetu, niseme kwa mkoa wetu ndio kilikuwa kilio kikubwa sana, tumefurahi sana. Lakini naona muundo kidogo umekuwa tofauti. Nasema hivyo kwa sababu hii tumbaku inayosemwa tumbaku ya kujitegemea, sijajua tumbaku ya kujitegemea inatoka wapi. Kwa sababu ukiangalia tunakokwenda kulingana na mapendekezo yenu mlivyopendekeza, ni kweli vyama vyetu vinaenda kufa. Tutafufua, tutaanzisha vyama vipya, lakini vyama vilivyopo vitakufa. Kwa sababu gani? Wale wanaosema wanajitegemea, mbolea walizitoa wapi kama hazijatoka kwenye vyama vyetu? Kuna wengine wanabebwa na wakulima wetu, kuna wengine wananunua tumbaku mitaani kinyemela kwa wakulima wetu. Kila siku tunagombana na wakulima, hatufiki uzalishaji, hatufiki uzalishaji, lakini kumbe kuna watu ambao wanashawishi wanachama kuuza zile mbolea. Lakini kutokana na zile mbolea bado hata kwenye tumbaku hao hao walanguzi wanakuja kwanza kununua tena hizo tumbaku. Tunagombana na wanachama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri kama alivyoenda kueleza mjumbe aliyekwenda kupita kwamba itakiwa waonyeshe kama kuna mikataba ambao wameingia pale, ni nani atakayenunua zile tumbaku, wameingia kwa mkataba hupi, atambulike. Lakini kama haijatambulika, mimi nafikiri itatuletea shida. Shida kwa mfano kama kwangu, usiku wa kuamkia leo kuna godauni moja iko hapa polini Itagata, walinzi wamekabwa. Mlinzi mmoja amekabwa akawa ananyongwa, bahati nzuri mwingine alikuwa amelala pembeni, ameokolewa na mwenzie kwa usiku wa kuamkia leo. Kwa kweli hii tunaona imeshakuwa shida, inaonekana hilo soko wameliwekea kama kuna mvuto fulani kwamba sasa vyama kwenye mfumo wa ushirika huku hakuna maana isipokuwa kule. Kwa hiyo mimi naliomba mwenyekiti ili tuliangalie sana. Hapa tunakwenda kuharibu vyama ambavyo vilivyopo.
Wa chama kikuu, yani naona hili swala ni kama umelichelewa kidogo. Kwa nini nasema swali umelichelewa kidogo? Sababu uvumi wa kuinunua tumbaku hapa nimeona kama ilianza mapema wiki 3 zilizopita. Wakati sisi tunatoka Tabora kwenye kongamano la vyama vya ushirika duniani, tunarudi nyumbani, mimi nimetoroshiwa mitumba zaidi ya mitumba 300. Ila nilikuwa sina namna, sababu wanasema ni agizo la kutoka juu. Na maagizo ambayo alikuwa ameyatoa mkuu wa mkoa kwamba askari kata akiona mitumba inapita inabidi hawajibishwe, kwa nini ameruhusu mitumba iondoke. Lakini pia na vyombo vya ulinzi na usalama vingine vyote vilitolewa maagizo. Kila tulipopaza sauti kulalamika, ilionekana kwamba hii ni tamko la kutoka juu serikalini. Ni lazima kile soko lifanyike kwa watu waliojitegemea. Lakini namna tumbaku ilivyoondoka kule sio kwa mtu alijitegemea. Kuna watu waliofutwa kwa kutokuwa waaminifu. Lakini wale watu wakabebwa na moja ya familia zao. Yaani mimi namkopesha mwanachama aliyekuwa msafi, anamgawia pembejeo kidogo mdogo wake, aiza mtoto wake. Mtoto wake yule analima pembejeo ila yeye afahamike kwenye chama cha msingi. Kinachokuja kutokea, limepatikana soko la mtu alijitegemea, anashawishika kwanza yeye aliyeaminika na chama, anamwambia yule aliyemkopesha kwamba sasa wewe nenda kauze hizo hela zitakazopatikana kwenye kampuni ya kujitegemea huko, utatutashia wote na mimi. Kwa hiyo yeye anakuwa na uhiari wa kulaza deni kwenye chama. Kwa hiyo hili hapa mimi nimeona kama kidogo limechelewa.
Juzi kati ndani ya siku 4 zilizopita nimekamata mitumba 70. Nimeiweka pale nikasema sababu hii mmesema mmetumwa na viongozi kutoka juu, nataka mimi viongozi kutoka juu waje waninyang'anye hii mitumba kwamba watu wamejitegemea, kwa sababu nina ushahidi. Wa kwanza yeye alimkopesha mtoto wake, tulimkopesha sisi yeye na yeye akamkopesha mtoto wake. Mtoto wake akasafirisha ya kwanza ameileta huku kwa Ami. Hii ya pili anasafirisha tena kwa uhuru kabisa, amekaa kwenye gari amestarehe kabisa, gari imejaa. Tunamuuliza wewe mitumba imetoa wapi? Anasema mimi bwana nilijitegemea. Ulijitegemea wapi wewe? Ulilima kiasi gani? Alilima heka moja. Heka moja inazalisha mitumba 39. Baba yake tumempa heka 5, amezalisha mitumba 25, ameleta godown. Anasema amejitegemea. Mitumba yetu tuliikamata tukaiweka ofisini. Bahati nzuri manager Chutiku pamoja na mrajisi walipita. Tulimlalamikia sana manager nani mrajisi. Tukasema cha kwanza wanachama sasa watuheshimu viongozi kwa sababu wana uhuru wa kwamba vyama vinaanzishwa sehemu nyingine, hata kama akitorosha tumbaku alaze deni na namna zingine zozote, yeye atahamia kwenye chama kipya kinachoanzishwa. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, hawa watu wanauza tumbaku za kujitegemea wanakuwa na uhakika wa kuishi kwamba hata akilaza deni yeye popote anaweza kaenda. Ndio maana nasema kwa binafsi yangu mimi, hata kwa huu muda ambao mlikuwa mnatafakari kwamba hili kampuni limekujeje, niseme kidogo mmechelewa. Lakini ndugu mwenyekiti, hatuwezi kubeza kwamba hili kampuni hatukulitaka lije. Kampuni tunalihitaji lije, lakini pengine lingefuata utaratibu kama ilivyokujaga Premium mwanzo na makampuni mengine ambayo yalivyokuwa yameingia kwenye utaratibu wa kuja.
Serikali sisi tupo kwa ajili ya kusimamia taratibu na kuhakikisha wakulima wetu wanapata bei nzuri, tupate makampuni mengi kadri inavyowezekana kwa ajili ya kupata bei shindani. Kwa hiyo lengo letu sisi ni wakulima wetu wapate kipato na wafanikiwe, wabadilishe maisha yao, wafanye shughuli za maendeleo. Kuwa na mnunuzi mmoja kwa muda mrefu inaweza ikawa haina tija kwa maana ya kuondoa ushindani. Kwa hiyo wanapokuwepo wanunuzi wengi inaleta tija kwa sababu watashindana na mwisho wa siku mkulima ndo atakayepata manufaa kwa sababu ya bei nzuri. Kwa hiyo kama kunakuwa na changamoto, unajua zao la tumbaku linakuwa na mambo mengi. Kama kunakuwa kuna changamoto tutaziona, tutazitatua, tutazitafutia ufumbuzi, lakini lengo lazima tu wananchi wetu wajue kwamba tunataka uwepo ushindani ambao mwisho wa siku utamnufaisha mkulima, lakini na taratibu zingine sasa zifuatwe, na uzuri zao hili linajielekeza lenyewe, halina mambo mengi sana, lakini lipo lina utaratibu wake. Kwa hiyo wakulima wetu wajue tu kwamba lengo la serikali na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunapata wanunuzi wengi waweze kutoa bei yenye ushindani. Kwa hiyo changamoto zingine zinaweza kutokea, tutazitatua kama serikali.